Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tumpwekeshe katika ibada na pia tufuatilie maamrisho yake na vile vile tuepukane na vitendo ambavyo ametukataza. Biidhnillahi ta'ala, mawaidha yetu ni kuhusiana na tauhid, na yule ambaye anatoa mawaidha ni Ustadh Musa Yusuf katika Namanga Islamic Center. Makinika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Ayuha nnasu ibadallah, enyi watu waja wa Allahu tabaraka wa taala, katika muda huu mfupi ni fursa kwangu mimi kuweza kuwafikishia chochote kile ambacho kitatusaidia mimi na wewe katika dunia yetu pamoja na katika akhira yetu. Katika hii dunia mwanzo wetu tunatoka kwa Allahu tabaraka wa taala, na katika hii dunia pia tunaishi kwa ajili ya Allahu tabaraka wa taala, na pia tutaelekea kwa Allahu tabaraka wa taala. Miongoni mwa mambo ambayo nitapenda kuyakumbusha, mambo mawili matatu, lakini la kwanza kabisa ambalo nitalopenda kulikumbusha ni kuhusiana na yeye Allahu tabaraka wa taala pamoja na sisi. Allahu tabaraka wa taala, mstahiki wa kuabudiwa, muumba mbingu na ardhi, haja tuumba tu mimi na wewe hivi hivi bure bure. Lazima kuna mrengo ambao aliotuwekea na njia ya kupita. Njia ile aliyopita si kwamba kila mmoja, mimi hapa nitaamua nipite hii, bora na muabudu Allahu tabaraka wa taala, mwingine ataamua apite njia hii, bora na muabudu Allahu tabaraka wa taala. La, ni kuangalia ile njia ambayo Allahu tabaraka wa taala ameiweka ni ipi. Ametuumba mimi na wewe na yote yale aliyoturuzuku kimaumbile pamoja na maisha ya hapa duniani, na vile alivyoumba mbingu na ardhi zaidi, pamoja na kumiliki kifo pamoja na uhai. Bila shaka Allahu tabaraka wa taala kwa hilo ametukuka, na sisi tunastahiki turudishe shukrani kwake yeye kimaneno pamoja na kivitendo, kumwabudu yeye Allahu tabaraka wa taala. Na kibinadamu huenda kukatokea chochote, yani mimi nikasema kwa nini hivi, kwa nini vile, kwa nini yeye Allah tabaraka wa taala, kwa nini kadha na kadha, panapokuja maamrisho ya Allah tabaraka wa taala ambalo linatustahiki mimi na wewe, na ndilo ambalo bora kwangu mimi na wewe ni kukubali ubinadamu wetu, kwamba sisi tayari ni binadamu. Hakuna jinsi ya kutoka katika ubinadamu kwenda katika sehemu nyingine, kwenda katika kuwa malaika ama kwenda kuwa jini ama kutoka kwenda katika sehemu ya manabii. La, manabii wenyewe pia pamoja na malaika na baadhi ya majini walikuwa ni wenye kumpwekesha Allahu tabaraka wa taala katika ibada na kuyafanya yale ambayo Allah tabaraka wa taala aliyoyaamrisha. Kuhusiana na suala la yeye Allahu tabaraka wa taala kutukuka kiibada, yeye peke yake ndiyo aabudiwe, Tusije tukatoka katika jambo ambalo halitotufikisha popote kuhusiana na Allah tabaraka wa taala, tukaanza kujiuliza kuhusu yeye na kadha na kadha. Mimi naonelea bora zaidi kwangu mimi na wewe ni pale endapo tutaridhika na ubinadamu wetu na masharti ambayo Allah tabaraka wa taala ametuwekea ya kuweza kutufikisha katika radhi zake, kwa sababu wengi walijiuliza kuhusiana na Allah tabaraka wa taala, yuko wapi, kuhusu yeye ni vipi na hivi na vile, lakini mwisho wake wameishia kufa. Lakini si hapo tu, hawakumridhisha Allah tabaraka wa taala, moto wa Allah tabaraka wa taala na adhabu yake inawasubiri. Bora zaidi mimi na wewe kama tutakuwa tuna maswali kama hayo na kadha na kadha, Allah tabaraka wa taala ni mwadilifu, ametuwekea njia na anajua kuna vitu ambavyo tunatamani kuvijua na kuna vitu ambavyo tunavipenda. Tufuate ile njia ambayo Allah tabaraka wa taala ametuwekea yeye kupitia mitume wake, na tuwe na ikhlas na kumtakaza Allah tabaraka wa taala katika ibada moja kwa moja, kisha baadaye tukikutana naye katika pepo yake Allah tabaraka wa taala amesema kule katika pepo kuna yale ambayo nafsi yenu yanatamani, yanayapenda, na kuhusiana na hilo tutaenda kujua huko mbele ya Allahu tabaraka wa taala baada ya kuwa tupo katika radhi zake na katika pepo yake. Ndo hapo mimi naona kwamba hiyo njia tukifika, maswali maswali kama haya ambayo sheitani anayapamba katika fikra zetu, huenda tukapata jawabu. Hili ni la kwanza ambalo napenda kukumbusha nafsi yangu pamoja na kukumbusha wanadamu wenzangu, hususan Waislamu wenzangu, kuridhika na hali kama hii. Lakini lingine pia nilenge moja kwa moja nikiwa mimi kama kijana, vijana pamoja na yule yoyote ambaye amepitia umri wa ujana, lakini pia mimi nilikuwa mtoto, nimekuwa nina baba na mama, ni kuwahusia wazazi wabaki katika fitra ambayo Allahu tabaraka wa taala ameumbia watoto. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema kila kinachozaliwa katika wanadamu huwa wanazaliwa na maumbile ya kumpokesha Allahu tabaraka wa taala peke yake katika ibada, isipokuwa hawa wazazi wawili ambayo wameruzukiwa hiki kilichozaliwa katika wanadamu, huenda wenyewe ndo wakamfanya Yahudi au wakamfanya Nasara au wakamfanya Majusi. Sasa kila mmoja abebe lile jukumu ambalo Allahu tabaraka wa taala amemvisha kama mzazi, kama kaka, kama dada, kama mume, la kuwa msimamizi bora. Ukiwa ni mzazi, simamia kile ulichoruzukiwa na Allahu tabaraka wa taala kisawasawa, kwa kukielekeza katika njia ambayo Allahu tabaraka wa taala ameamrisha njia hiyo ifuate, na ni njia ya kumpwekesha yeye Allahu tabaraka wa taala peke yake katika ibada. Hili ni lingine ambalo napenda kukumbusha, ikiwa mimi ni kijana pamoja na vijana wenzangu pamoja na wazazi, lakini pia baada ya kukumbusha sehemu kubwa, sehemu fulani ambayo inahusiana na wazazi, naweza nikakumbusha tena kuhusiana na ujana. Ni neema, ni jambo ambalo linafaa sisi vijana tufaidike nalo. Kuhusiana na suala la ujana, kila mmoja anafanya lile alitokalo, kama ikiwa ni katika mabaya, ikiwa ni katika mema. Mmoja wa wanachuoni wakubwa ambaye anaitwa Abu Hafs Umar ibn Mudhaffar almashhur bibni Alwardi rahimahullahu tabaraka wa taala, akasema katika kitabu chake mashuhuri ambacho kimeegemezwa kwake kikaitwa Lamiyatu Ibn Alwardi, akiwa anaongelea uzuri wa maisha ambayo watu wanayamaliza. Vijana wamemaliza maisha yao hawamjui Allahu tabaraka wa taala. Vijana wamemaliza maisha yao katika kumuasi Allah tabaraka wa taala, kwa sababu yeye ni barobaro, ni kijana, ana nguvu, ana uwezo. Wamemaliza maisha yao katika starehe, wamemaliza maisha yao katika mambo ya kidunia, kupoteza mida yao. Lakini yote hayo ni kutokamana bana, mimi ni kijana. Lakini Ibn al-Wardi rahimahullahu tabaraka wa taala akasema, Inna ahna ishatin qaddaitaha dhahabat ladhatuha wal ithmu hal. Uzuri wa maisha, utamu wa maisha, nguvu ya ubarobaro ulikuwa nayo, ulikuwa unaweza usimpokesha Allah tabaraka wa taala katika ibada, ukabisha, ukasema hivi na vile. Unaweza ukakataa kuswali, unaweza ukakataa kufunga. Ukiwa kama kijana unahisi kama vile kila binti ama kila msichana bana ni wa kwako. Unahisi kila ambaye atakayekosea mbele yako unaweza ukamrushia ngumi, waweza ukampiga, waweza ukamkejeli, ukasema hivi na vile. Anatuambia uzuri wa maisha qaddaitaha, ambayo umewamaliza, umeyapoteza katika kumuasi Allah tabaraka wa taala. Dhahabat ladhatuha, ladha yake, utamu wake umeondoka. Bila shaka jeuri yote, madharau yote, kutokumpwekesha Allah tabaraka wa taala katika ibada, kuzidhulumu nafsi zetu, kujichanganya katika mambo mabaya mabaya, mambo machafu machafu, ile ladha itaondoka. Kama ulimdharau Allah tabaraka wa taala, itafika sehemu dharau yako itaondoka. Ulidharau wazazi wako kisa wewe barobaro unajiweza, dharau zile itafika sehemu ladha yake itaondoka. Ulifanya maasi, ukadhulumu huyu, ukamtesa huyu na yule, ukazini na huyu na yule, ukanywa pombe, ukafanya hivi na vile, yote katika anasa za ubarobaro, anasa za ujana, kutafika sehemu ladha yake itakuwa imeondoka. Lakini ambalo la kujiuliza, je, baada ya hiyo ladha kuondoka, baada ya hayo madhambi uliyoyafanya yameondoka, lile dhambi lipo ama halipo? Anasema Ibnul Wardi, dhahabat ladhatuha wal ithmu hal, ladha imeondoka yale yote uliyoyafanya, lakini dhambi lipo pale pale. Allahu tabaraka wa taala amelisajili katika kitabu, kitabu ambacho la yughadiru saghira wala kabira illa ahsaha, kitabu ambacho hakiachi dogo wala kubwa isipokuwa kimedhibiti mambo hayo yote, na tutahesabiwa na Allahu tabaraka wa taala. Kwa hivyo kuhusiana na suala hili la ujana, lisitushughulishe sisi kumwacha kumwabudu Allahu tabaraka wa taala, kwa sababu kama tutaumaliza ujana, basi itakuwa ladha ya yale yote ambayo tuliyoyafanya itakuwa imeondoka na madhambi yako pale pale. Mmoja wa washairi akasema, dhahaba shababu fama lahu min auda wa ata almashibu fa aina minhu almahrabu. Ujana umeondoka na hakuna jinsi ya ujana kurudi. Ulipoteza ujana wako katika moja, mbili, tatu, lakini ule ujana hakuna jinsi ya kurudi. Kama tulitanguliwa na mwezi wa Ramadhani hapo nyuma, ukaweza kusimama salatu tarawih, ukafunga, ukakesha katika kusoma Qur'ani, katika kufanya moja, mbili, tatu, ukaweza kuvumilia kukata usingizi wako wa usiku ukiwa unatafuta elimu, ukiwa unatafuta kadha na kadha. Bila shaka huu ujana utaondoka na hakuna jinsi ya kurudi. Hasa angalia ni jinsi gani wewe uliumaliza ujana wako, lakini uzee ukija kwa wale wazee, wa atal mashibu fa aina minhu almahrabu, uzee umekuja, lakini hakuna jinsi ya kuutoroka uzee na kurudi katika ujana. Kwa hivyo kila mmoja ambaye ni kijana atumie fursa hiyo katika kupita katika manhaju salaf, manhaji ya wema waliotangulia katika kumwabudu yeye Allahu tabaraka wa taala, na ile himma walikuwa nayo katika ibada na kutafuta elimu, heshima, hekima ambazo walikuwa nazo, pamoja na wazee pia watumie nafasi yao ya uzee vizuri. Kama walimaliza ujana katika ibada, basi uzee utawakuta vizuri. Kwa hivyo wa atal mashibu fa aina minhu almahrabu. Nimalizie kutaja hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, inna Allaha yuhibbu al-abda at-taqiyya al-ghaniyya al-khafiyya.
Allahu tabaraka wa taala anampenda mja ambaye ni mcha Mungu, attaqiyu. Inna Allaha yuhibbu alabda attaqiya. Allahu tabaraka wa taala anampenda mja ambaye ni mcha Mungu. Ay alladhi yaj'alu bainahu wa baina iqabi llahi wiqaya, anajalia baina yake na adhabu ya Allah tabaraka wa taala kuna kizuizi, kuna ukuta. Lakini pia yuhibbu alghaniya, ay alladhi istaghna binafsihi ani nnas, yule ambaye ameitosheleza nafsi yake. Kama atakuwa ana uwezo wa kipesa basi hahitaji watu wengine, lakini alghina ghina nafs, nafsi yake ni yenye kuridhika, ambayo haitamani vya watu wengine, amejitosheleza yeye kama yeye, akamtarajia Allahu tabaraka wa taala na akatarajia rahma zake, basi huyu ni mtu ambaye Allah tabaraka wa taala anampenda. Lakini pia alkhafiya alladhi la yudhhiru nafsahu inda nnas, yule ambaye haidhihirishi, hataki kuonekana mbele ya watu, ana elimu sana, ni mcha Mungu sana, msomi sana, yeye ni bosi, yeye ni ana mali, ana madaraka na kadha na kadha, la, lakini amejiweka sawa sawa na watu wengine mbele ya Allah tabaraka wa taala katika hali ya kumridhisha yeye Allahu tabaraka wa taala. Mimi kama mimi nikiwa kama wanadamu, kijana wa Kiislamu, napenda sana kukumbuka nasaha ambazo Jibril alayhi salam alimnasihi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa nabii sallallahu alayhi wasallam yudhakiru al-umma bitilka alwasaya alkhamsa wa ana adhkuru minha thalatha allana nastafidu minha insha Allahu tabaraka wa taala. Nitataja nasaha tatu katika zile ambazo Jibril alimnasihi nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na Mtume anatukumbusha sisi, alimwambia ya Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayyit, ewe Muhammad, ishi utakavyoishi, hakika utakufa. Kwa hiyo mimi na wewe iko siku tutakufa. Kama tutakufa, tumetoka kwa Allah, tunaishi kwa ajili ya Allah, na tutaenda vipi kwa Allah tabaraka wa taala? Wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bih, na ufanye lile ulitakalo, ikiwa ni katika mema, jua iko siku utalipwa na Allah tabaraka wa taala. Ikiwa ni katika mabaya, pia jua annaka majziyun bih, iko siku utalipwa na Allah tabaraka wa taala. Kipi kitakutetea? Lakini wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariquh, mpende yule ambaye utakayetaka, kwa hakika siku moja utatengamana naye, utaenda kivyako kaburini, utaulizwa na Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama, yauma la banuna hunaka wala malun yanfa'u, siku ambaye hakuna watoto wala mali yenye manufaa yoyote, kila mmoja analia nafsi nafsi. Kwa haya machache ambayo tumekumbushana, nataraji kila mmoja itakuwa ni ukumbusho katika nafsi yake, lakini katika mimi mzungumzaji wa kwanza kabisa niseme subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.